وظاهر، والصلاة والسلام على سيدنا سيد المباهج والمفاخر، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, hususan siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana fiqhu tahawulat, ufahamu wa mabadiliko mbalimbali, ambalo tupo katika darasa la kuwajua an-namatul awsat, maulama au wale waliokuwa na msimamo wa uadilifu usiokuwa na tashdidi sana na wala usiokuwa na tasahul sana. Tukaona kwamba wanapatikana katika kwanza kabisa ashabi Rasulillah, tukaona ni albait Rasulillah, na mwisho tukaona kwamba duat alladhina yad'una fi i'tidali bilwa'i alwasati, wanalingania kwa kati na kati katika wa'i na pia usawa. Ikatupelekea kwenye madhahib alislamia sawaan aqaidia, sulukia, fiqhia, lakini sisi tukachagua kuyazungumzia al-aqaidia kama kujiidentify, kujijulisha na kujitambulisha, kwa maana kwamba kuangalia walau lile kundi ambalo tunasema al-firqatu najia alotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ana alaihi, ni kundi ambalo mimi nipo katika mfumo huu na hao wapo katika ule mfumo ninaoenda nao mimi, ambao sio wa kufurisha wala sio wa kugombana wala sio wa kudharauliana, kuonana watu ambao hatuko sawa huyu kwa yule. Hao an-namat al-awsat kasa tunawapata pia katika haya madhahibil arba'a ambao ni mamamu makubwa ambayo tunasema wao ndio madhahib yaliyobakia manne haya muathira, na kuna madhahib ambayo yalikuwa yametangulia mundathira, pia nao maulama wao walikuwa wakichukuliwa rai katika masala au kesi zetu mbalimbali zinatokea. Kwa hiyo tukaanza kueleza faida ya kukhtalifiana kwao, umuhimu wa kukhtalifiana kwao, natija, adabu ya kukhtalifiana, mpaka tukafika sasa tunaanza kuelezea madhhab ya wale waasisi, kuanza kuelezea ni nani na nani na nani. Tukamwanza imamu wetu Abi Hanifa kwa sababu yeye ndo anazingatiwa, ndio awwal madhahib dhuhuran, ndio madhhabi ya kwanza kudhihirika katika jamii. Imam Abi Hanifa ambaye Nu'man bin Thabit kama tumeelezea jana, amezaliwa mwaka 80 katika mji wa Kufa huko Iraq, lakini asili yake ni Mfursi. Hii ipo sana, watu mara nyingine anakuwa na asili fulani lakini anadhihirika eneo jingine. Na tukasema kwamba na amekufa katika mwaka wa 150 takriban, ameishi miaka 70 80 takriban 70 ameishi takriban miaka 70, na alikuwa akijishughulisha sana katika maisha yake mwanzo mwanzo na ilmu kidogo, lakini baadaye aliingia kwenye mambo ya biashara. Takriban alipokuwa amefikia umri wa miaka mambo ya kiilmu, alipofikia umri wa miaka 20 Akawa deep sasa zaidi katika ilmu. Na kwa nini? Toka alipokuwa amepata ule ujana wake akawa amejishughulisha. Maana zamani ukisikia mtu miaka 10, 15, maana yuko katika hali ya standard ya hali ya juu sana katika ilmu na fatwa. Imamu Shafi kaanza ifta takriban ni kijana mdogo, katika baadhi ya riwayati miaka 10, wengine 12, 15 ameanza kufanya fatwa, yani anawajibu, anawapa msaada watu wa kiilmu. Kwa hiyo ukiona kwamba Imam Abi Hanifa ameanza kujishughulisha ile deep katika ilmu miaka 20, basi ujue ni wakati ulikuwa mkubwa sana kiilmu. Wakati sisi tunaweza kusema labda miaka 40, wakati wao ulikuwa ni umri mkubwa, kwa sababu walikuwa ni watoto wanaoleleka katika mazingira ya maana. Sio watoto wetu leo inakuwa tabu kidogo, wanakuwa katika mazingira ya ukorofi na utundu mpaka akija kutulia kishafika miaka 25 huko inakuwa tena muda umepotea, anaanza kujijenga, lakini anadiriki sehemu chache sana. Imam Abu Hanifa rahimahullah, kilichompelekea ajikite kutafuta ilmu ni kwa sababu ya malezi ya mwalimu wake. Alikuwa akijishughulisha biashara kidogo, akiwa anahudhuria darsa kama hivi, na hili ndio jambo ambalo linatakiwa kwa wale ambao wamejishughulisha na kuwafundisha watu au kuwaidhi watu, wawe katika hali ya da'wa, wasiwe katika hali nje ya da'wa, kwa sababu wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, yani ule ulimi wa mazingira watu wanaokuona, hali ya mazingira watu wanaokuona ndio inaathiri zaidi kuliko yale maneno sasa unayozungumza. Sasa mtu akiwa ni kiongozi, mwalimu, anatakiwa awe katika mazingira ambayo yataathiri wengine. Kwa hiyo alikuwa na mwalimu wake maarufu sana akajulikana kwa jina la Hamad bin Abi Suleiman. Alikuwa akihudhuria darasa zake, huyu akamwathiri sana kiilmu, akaona hizi biashara bwana, nitachukua tu kadhi. Yani ingawa umri wake wote alikuwa ni mtu akijishughulisha biashara, kwa sababu alijalia ni sehemu ya kasbi yake, lakini alitenga muda kidogo tu wa biashara, muda mkubwa alijishughulisha na ilmu mpaka akawa mwanachuoni mkubwa sana wa kutegemewa, na mpaka watu wakampenda na kumfuata. Na takriban alikaa, alimlazimu huyu Sheikh ambaye tunasema Hamad bin Suleiman bin Abi Suleiman kwa kuhudhuria halakati zake takriban muda wa miaka 18, yuko naye anamfuata na huku na huku, na wengine wakasema kwamba ni Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi alikuwa naye ni mmoja katika waliomuathiri Imam Abi Hanifa. Alikuwa katika maulama wa Kufa, katika mji wa Kufa, faqihan aliman. Alikuwa Imam Abi Hanifa akihudhuria darasa zake akaathirika na yeye, akaamua wewe tafaragha sasa. Akatafaragha Imam Abi Hanifa kwa jina, kwa hali kubwa sana. Ndio maana ukaona hata katika moja ya akwali za kuitwa Imam Abi Hanifa ni hilo, kwa sababu alikuwa na wal'u kabir fil ilm, kwamba alipoona wanachuoni hao wameshughulika na kusoma, naye akaingia hamu sasa ya kusoma na ilmu, akaonekana ni mtu ambaye ametaalaki sana na ilmu, mpaka akaitwa nini? Akaitwa Abu Hanifa. Manake Hanifa ni kama mtu ambaye amekuwa ameambatana na kitu kwa ukaribu zaidi. Katika moja ya aqwali mwanamume anasema ameitwa Abu Hanifa kwa sababu kana lahu wal'un kabir bililmi wa tahqiq. Alikuwa ni mtu ambaye ana kuna hii katika lugha kuna ile wala yali'u na wala yalau. Sasa yalau maana yake sio mzuri, yali'u mudhari wake yali'u ndio ina maana ya at-taalluqu bi shay'in bidiqa, kufungamana na kitu ile kwa undani zaidi. Kwa hiyo ndio maana akawa yeye alionekana kitu kama ana wal'un kabir bil ilmi wa fi tahqiq al-masail, katika moja ya sababu ya kuitwa Abu Hanifa. Kwa sababu ya pili ndio kama vile tulivyosema kwamba alikuwa amekithirisha sana kuandika andika, maana Hanifa ni katika moja ya dawati za wino.
Ni chombo ambacho kinahifadhiwa wino au wino wenyewe ule yeye kwa sababu anautumia mara kwa mara, alikuwa amepata kuitwa jina kama hilo, kama ni dawati ya mihbar kama ya kuandika, sababu alikuwa akiandika sana, akitunga sana vitabu na nini, akaitwa kwa jina kama hilo. Na kauli ya tatu inasema kwa sababu alikuwa na mtoto binti akiitwa nini, Hanifa, na yeye akaitwa namna hiyo. Ala kulli hali, lakini hii inaonyesha tu kwamba Imam Hanifa alikuwa ni mtu mwanzo hakuwa na fikra za kiilmu, alikuwa mwenyewe amekuwa kama vile vijana, mtu ana target zake, ataona future yake iko vizuri, akawa anajishughulisha na biashara, ingawa anapata masala ya kiilmu ama. Lakini hao wanachuoni wawili hawa kama tulivyokuwa tumesema kwa wamemuathiri sana Imam Abi Hanifa katika kutafuta ilmu, kama tulivyosema Hamadu bin Abi Suleiman na mwingine ni Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi. Hawa walimuathiri Imam Abi Hanifa kuwa anatafuta ilmu zaidi na zaidi, na alikuwa na mashekhe wengine kama tulivyosema jana. Na hii tunavyowataja hawa wanachuoni, kwa nini tunawataja? Tuwajue madhehebu yao, tujue kanuni zao walizochukua masala. Endapo wewe sasa utapotaka kuzungumza, unajua kwamba usuli wake uko wapi na elimu yake, wanachuoni wake, sehemu zake zilizoenea, intisharu madhhabi yake. Ina ile kuwataja wanachuoni tu ni fadhila kubwa sana, kama walivyotuambia wanachuoni, inda dhikri salihin tanzilu rahmat. Wakati tunawataja pale watu wema tu, rahma inashuka. Kuna mtu mwema zaidi kama alim amil, mtu ambaye mwanachuoni alafu anafanyia kazi elimu yake, maanake huyu ni mwema zaidi. Kwa na sisi tunapokuwa hawa tunawazungumza, kuna rahma Mwenyezi Mungu anatushushia, kwa sababu ni waja ambao waliwapenda. Inama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale si vinginevyo wanaojua kumcha Mungu na kumhofia na kumchelea ni nani? Ni wanachuoni. Na ndio maana ikaambiwa kullu alimin bighairi ilmin ya'malu mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, au kama qala Imam Ahmad bin Raslan, kwamba yoyote yule katika wanachuoni ambaye anajua ilmu alafu afanyie kazi, basi huyu ataenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi mwanzo na adhabu kali kuliko hata yule kiabudu masanamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua inatakiwa mtu ukiwa na ilmu uwe na khashya, na ilmu ni mabadiliko, sio ilmu basi kujaza tu macertificate na pia kuwa una uhodari ya kuzungumza, wakati kutendea kazi hakuna. Mambo yote, siri yote ipo katika kutendea kazi. Unapotenda jambo linakuwa, unapotenda ndio unapanda daraja. Kwa hiyo na tukiwataja ulama hawa tunapata fadhila kubwa. Sio bwana, leo bwana kwa darasa ya kuwazungumzia wanachuoni tukaona kama kwamba hakuna kitu, hakuna jambo kubwa hapo. Kwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuwaeleze, kwa sababu kama wakati wetu umesahaulika, ndio maana imekuwa ugomvi mkubwa sana. Utakuta mtu anakwambia mimi nataka kitabu na sunna bwana, Imam Ahmad ni nani au Imam Shafi ni nani? Sasa kitabu na sunna sawa, lakini ala fahmi man, juu ya ufahamu wa nani? Shida ndio iko hapo. Kitabu na sunna tunataka wewe umtaki Imam Ahmad, umtaki Imam Shafi katika ule ufahamu wake, umtaki Imam Maliki katika ufahamu wake. Ni ufahamu gani unaotaka wewe ambaye ndio utakuwa bora kuliko yote? Wakati al-khairiyya ameieleza Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, inna khairakum qarni, hakika ya bora kwenu nyinyi ni karne yangu mimi, thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahum. Akataja mara mbili. Mara ya hadithi akatwambia hajajua baada ya hizo mbili wanakuja mara mbili ziada au moja au vipi au tatu. Sasa kuonyesha kwamba kuna ule uafdalia na ubora wao mmoja tu, hata kama tusiende kwenye masala ya kiilmu na mbalimbali, tasamuhu bainahum walwud, ilikuwa wanaishi kwa kukubaliana, kusameheana yale mambo ambayo walipishana, na wanaishi kiupendo. Hilo ni jambo kubwa, bora wametushinda sisi leo. Ikiwa mtu amesoma mahala fulani, akirudi anataka watu wote wamfuate yeye tu kwa sababu amesoma sehemu fulani, kwa sababu kule kunajulikana ndio kituo au ndio sehemu ndio ilmu. La, hii ni makosa. Mwisho wake ndio tunaingia katika conflicts mbalimbali, tunaanza kwa kuwachanganya waumini au kuichanganya jamii.
Na hili ni jambo halitakiwi. Siku tunaambiwa sisi maduati au mashekhe ni watu ambao nini, watabshiri, bashiru bashiru wala tunafiru, yani kukusanya watu wawe katika jambo moja. Hata mara nyingine hikma inabidi itumike ili watu wawe katika kitu kimoja. Kama inavyojulikana, tulivyotangulia kusema kwamba Imamu Abi Hanifa alijulikana sana kwa ukweli na kukaa mbali sana na ghish. Hata katika biashara zake alikionekana ni mtu yuko fasaha katika utekelezaji. Kukiwa kuna shubha ndogo tu basi hawezi akaitumia shubha kama hiyo. Wanachuoni wake kwa kubwa kubwa, tukikao tulivyosema huyo Hamad bin Abi Suleiman na Amir Ash-Sha'bi, kisha Abdullah bin Hasan, Zaid bin Ali Zain al-Abidin, katika moja ya wajukuu wa mtume hao, Imam Jaafar as-Sadiq na wengine wengi. Na yeye pia alitoa wanafunzi Imam Abi Hanifa. Katika wanafunzi wake ni Muhammad bin Hasan wa Abu Yusuf wal Hasan bin Ziyad al-Lulu maruf wa Zufar, au vilikuwa vigogo yani hao ni wanafunzi wake, lakini wote ni tabarakallah. Kulikuwa kuna mashindano au imbihari ya kiilmu wakati wao, watu walikiweka mbele sana ilmu wakati wetu na mpaka miaka kama ya nyuma hivi wazee wetu mababu zetu wakituhadithia, ilmu ilikuwa na nafasi. Zamani shekhe akikaa kwa mazingira yake na muonekano wake katika jamii, watu wanavyomweka, alikuwa hatabiki sana hata kwenye shughuli zake za taklifu maashi, alikuwa anajitolea sana kwenye kushughulikia watu wajue Mungu wao, wajue halali yao na haramu yao. Hawajiika sana kwenye shughuli za nini za kimaisha. Lakini wakati tunavyochelewa ndio hiyo nini khairia alquruni inaondoka, ule ubora sasa unaondoka. Sasa imekuwa shekhe, ili uishi katika hali nzuri na ujishughulishe na maisha yako, usitarajie tu kwamba wewe kwa sababu unafundisha watu kheri, unawaambia watu hali kwamba ndio itakuwa kila kitu kinapatikana huko. Hapana. Mimi babangu anahadithia, babu yangu alikuwa akilima, anachukua chakula kama debe mbili tatu, anampelekea shekhe wa babangu, anampelekea yani ni chakula, na mwingine mwanafunzi wa mwingine, na mwingine mzee mwingine. Kwa hiyo alikuta yeye riziki yake alhamdulillah. Sasa kulikuwa kuna utulivu fulani, sio kama wakati wetu wa leo inabidi ujishughulishe. Kwa hiyo naye Imam Abi Hanifa alikitoa wanafunzi ambao waliokuwa wako sawa, na hata miaka karibuni mashekhe nao walikuwa na nafasi kubwa. Naweza kusema labda sisi mashekhe wenyewe ndio tumekuwa ni sababu ya kujipoteza. Hata serikalini ilikuwa kuna baadhi ya fatwa zinajengwa, lazima mashekhe katika ile mitaa na nini, na mpaka kule Unguja imebaki kuna sheha wa shehia, imebaki hivyo yani. Walikuwa wanathaminiwa wale mashekhe wanaojishughulisha mambo ya dini, yani walikuwa wakithaminiwa, halitoki jambo isipokuwa kwa wao liwe. Habib Omar bin Sumait mpaka kawa kwenye pesa yeye kule Komoro, walimweka katika pesa yenye thamani 2000, wakaona bado, mpaka wakamweka katika pesa yenye thamani ya 10,000. 10,000 ile ya Komoro ina nembo ya mwanachuoni, sio ina nembo ya rais. Walikuwa watu wakiitukuza ile ilmu inavyokuwa, na wao wenyewe wanachuoni walijiweka kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mbihar, kwamba ni wao wenyewe sifa zao. Kina Zufar walikuwa na wanachuoni wakubwa sana, na ndio walikuwa wamebeba sasa ilmu ya Imam Abi Hanifa wakaieneza, na alikuwa shahiri sana katika hao wanne tuliowataja, hao wanne ambao tulitaja kwamba ni Muhammad ibn Hassan, Abu Yusuf na Wal Hasan bin Ziyad Lulu wa Zufar. Wawili hawa ndio waliyeshika madhhabu ya Imam na akafundisha kwa bidii na wao wakatangaa, ambao ni Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim bin Habib al-Ansari, ambaye huyu amezawa mwaka wa 183, mwaka 183, amezawa mwaka wa 113, 113, na alikuwa ni mndo wa kwanza kuandika vitabu vya Imam, yani tadwini. Masala ilikuwa anazungumzwa, lakini kuyaandika huyu nani, Abu Yusuf ndio alikuwa kwanza. Kitabu maarufu sana katika mambo ya kusoma kinaitwa Al-Kharraj. Al-Kharraj Ni kitabu katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa ambayo kinazungumzia namna gani ya fiqh ya kisheria katika muamalati, katika mambo mbalimbali. Al-Kharraj ambayo amekiandika huyu mwanafunzi wake anaitwa Abu Yusuf ibn Yaqub ibn Ibrahim bin Habib al-Ansari. Na Mwenyezi Mungu alimkhtari, hakuwa ameishi muda mrefu sana. Yeye amezaliwa takriban mwaka 113, amekufa mwaka 183 takriban, na yeye amekaa kama umri wa shekhe wake, yani miaka 70. Kisha Muhammad bin Zufar, Muhammad bin Hasan bin Farqad al-Shaybani, naye pia alikuwa katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abi Hanifa. Katika vitabu vyake sana imejulikana Ajamu Kabir, Ajamu Saghir, wal Mabsut. Wale watu wanaoingia katika taalim kama sisi wanafunzi wanamjua ni nani Muhammad bin Hasan katika madhhab ya Imam Abi Hanifa wa ziyadat. Na amekufa mwaka 189. Wameweka misingi maalumu ya kufuatwa katika masala ya kifiqhi, ambayo watu wanaoenda kwa ajili ya kutafuta namna gani kuchimbua hukumu na maarifa wanapata kujua huko. Kuna misingi yao maalum walioiweka na far'ia tarji'u usul, ndani yake yanatoka mambo madogo madogo. Namna gani walikuwa wakifanya hukumu zake. Kutokana na wakati tutasimama hapa, tutakuja kumalizia kidogo, kisha tutamwingia Imam Malik rahimahullah. Tunataja kwa ufupi kama kidogo kuuzindua, lakini hawa habari zao kuna vitabu kamili. Kuna kitabu ambacho cha Imam Abi Hanifa kimetungwa takriban peji 1600, anazungumzia yeye tu, akazungumzia kitu kingine, kuzaa kwake, elimu yake, kutafuta kwake. Sasa sisi kwa dakika hizi chache hatuwezi tukamueleza kwa ukamilifu wake, lakini kwa sababu ya utambulisho tu kwamba yeye naye alikuwa akifanya kazi gani na namna yake, wanafunzi wake imebaki namna gani, alikuwa akisimbati ahkam. Kisha tunaingia naye kwa Imam Maliki kumuelezea, kisha Imam Shafi'i, kisha Imam, kisha tuje wale maulama ambao madhahibhum mundathira, yani imekuwa sasa hayapo, lakini yukhadh min afkarihim wa araihim fi ahyan, inachukuliwa mawazo yao na zile fikra zao baadhi ya wakati, kwa sababu ni ulama muslimun, wote wamejitahidi, waliokosea kidogo. Sasa sisi ndio tunakuja kuwavunjia adabu vijana wa leo kwamba kuona hawa hawafai, na wakati wao ni katika sehemu ya salafu saleh, na wamefanya juhudi kubwa, wao wametutengenezea mpaka sisi tuliokuja sasa tunapata wepesi wa kujua hii hadithi sahihi, hii hadithi sahihi. Yaani mtu mpaka anaja kufikia kwamba kama nilivyotangulia kusema, anafikia kusema bwana mimi sitaki kwamba qala Shafi'i bwana au qala Ahmad, mimi nataka bwana kitabu wa sunna. Sasa manake logic inakupelekea kwamba yeye Imam Ahmad hakuwa anasema kwenye kitabu na sunna, ina maana alikuwa anasema tu hawaia. Imam Shafi hakuwa anasema kitabu na sunna, alikuwa akisema hawaia. Hizi ni hatari ya sisi wanafunzi sasa ambao adabu zetu kidogo ziko chini, haziko sawa sawa, kwa kubabaika na fitna ziloingizwa. Sababu mwanachuoni atakuwa heshimiwe kwa kila hali, makosa yake unampa afu, lakini kwa sababu ni ilmu, amebeba kitu kitukufu, anajua kitabu, anajua sunna, huyu ni mwanachuoni mkubwa. Kama tulivyosema kipindi hicho walikuwa wakiheshimika wanachuoni, sio kama leo. Sasa na sisi tujitahidi kuyaeleza ya mambo, watoto wetu wasiathirike nao wakaja kuwa wanawadharau wanachuoni kwa sababu ya kosa katika moja ya kosa la kiilmu. Hii ni kawaida mtu katika kufundisha au kusema. Mimi mwenyewe hapa ukitafuta klipu zangu kaanza kutoa makosa ndio utapata zaidi ya 1000. Ni kawaida, lakini ndio tusema sasa mimi sifundishi nikae kimya kwa sababu nimeshakosea. Hiyo sio katika mfumo wa wanachuoni na mfumo wa kiilmu. Alkamalu lillah wa nuqsani lil khalq, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapungufu ni ya viumbe. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma arzuqna adaba wal akhlaq ma'al ulama waj'alna min al-atqiya sulaha ulama amilina hadhihi al-umma mafatih al-khair wa maghaliq ash-sharr. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.